Siku ya kujitoa uhai, Wizara ya Afya imezindua mwongozo wa kudhibiti magonjwa mbalimbali yanayotokana na afya ya akili. Washikadau wa afya wakitaka visa vya kujitoa uhai visiangaziwe kama hatia ya kisheria. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Kila sekunde 40 mtu mmoja anafariki kwa kujitoa uhai ulimwenguni. Watu bilioni 1 ulimwenguni wanaishi na matatizo ya afya ya akili, huku watoto na vijana waliobalehe wakisemekana kuathirika pakubwa.
In Kenya, evidence shows a staggering 42% of individuals seeking care in primary healthcare facilities have symptoms of severe depression.
People with severe mental illness tend to die 10 to 20 years earlier than those without.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, mmoja kati ya kila watu wanne wanaopokea huduma za afya wana matatizo ya afya ya akili. Inakadiriwa kuwa nusu ya watu ulimwenguni watakumbwa na tatizo hili.
This further widens the treatment gap for mental disorders, which is estimated by the Task Force on Mental Health to be about 75%.
Kuongeza chumvi kwenye kidonda, kujitoa uhai kunasemekana kuwa hatia ya kisheria katika mataifa 20 ikiwemo Kenya.
We are trying to change that narrative as practitioners, and we are saying, let's not use the word committed suicide. Once we change that narrative and say this person died from suicide, then we are looking at it as a symptom of a disease.
Suicide in many parts of the world is treated as a criminal act, further stigmatizing those who are already struggling with overwhelming pain.
Changamoto nyingine ni uhaba wa fedha katika utoaji wa huduma za afya ya akili na vilevile ni utafiti kidogo tu unaofanyika katika afya ya akili.
The amount of finances that go to mental health care is dismal. This leads to serious gaps in terms of the health workforce and access.
Wito sasa umetolewa kwa wanajamii kukomesha unyanyapaa na badala yake kupaza sauti na kutoa hamasisho kuhusu afya ya akili. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.